Sports Countdown, Sports Stories kali sana zinazotrend hivi sasa 6, 5, 4, 3, 2 na hatimaye namba 1. Tofauti na countdown zingine zote ni kwamba kila tarakimu inahusiana moja kwa moja na sports story husika, iwe ni nzuri, mbaya au wastani. Unajua sisi hatuchagui aina michezo, lakini hatuchagui pia upande. Hatufungamani na upande wowote ule, ingawa tunaweka ni mashabiki. Hata refa ni shabiki wa timu fulani, lakini akiwa uwanjani anakuwa nini?
Katikati.
Neutral.
Neutral, anakuwa katikati kama mstari wa ikweta. Sawa? Sasa Hassan, uko tayari kwa kazi?
Niko vizuri kabisa yani.
Ndio ameandaa na ndiye atakayesoma hizi story, au sio?
Yes.
Kikubwa chumvi sio nyingi. Ready?
Yeah.
Steady?
Asikupelekeshe wewe piga kazi yako.
6,
Ni idadi ya siku zilizofanyika mashindano ya mchezo wa snuka ya Wuhan Open kule mjini Wuhan nchini China katika viwanja vya Optics Valley Gymnasium uliopo Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia ya Huazhong, na mshindi ni Xiao Guangdong mwenye umri wa miaka 36 kutoka pale pale nchini China. Alichukua taji lake la kwanza la mashindano hayo mbele ya bingwa mtetezi kutoka nchini Uingereza Gary Wilson kwa matokeo ya 10-9. Mashindano hayo yalianza kulindima mnamo tarehe 24 Agosti siku ya Jumapili na kumalizika Jumamosi ya juzi ya tarehe 30 mwezi uliopita. Kumbuka mchezo wa kufuzu kuingia kwenye Wuhan Open ilifanyika kuanzia Juni 22 hadi 24 kule mjini Leicester City nchini Uingereza.
Wuhan.
5,
Ni magoli waliofunga timu ya vijana ya Tanzania ya wanawake kwenye kombe la dunia la vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu, Homeless World Cup, goli
Acha wewe.
Safi.
5-4 dhidi ya Austria. Mashindano yao hayo yalifanyika jijini Oslo, Norway kuanzia tarehe 22 hadi 30 Agosti 2025 kwa siku 9, yakishirikisha timu 60 kutoka mataifa 48. Huku bingwa kwa upande wa wanawake ni Uganda. Walicheza fainali ya daraja la kwanza dhidi ya Romania. Magoli ya kikosi cha Tanzania yalifungwa kupitia kwa Lois Dismas, Susan Michael, Varian Isa na Sara Jacob. Vijana hao wametokea katika kituo cha Future Stars Academy chenye makao yake makuu kule mkoani Arusha.
Hii haina goli la mama.
Na wote wamerudi.
Eti hakuna kuzamia.
Hapana.
Maana ukipiga hesabu hapo homeless afu una
4,
Ni siku ambazo zimefanyika kozi ya ukocha wa ngumi na kunufaisha kuwawezesha makocha zaidi ya 29 kufaulu mafunzo hayo ya viwango vya kimataifa.
Ila wewe
Tukio hilo lilikuwa linaendelea jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Don Bosco Oysterbay. Mafunzo hayo yaliendeshwa na Shirikisho la Ngumi la Kimataifa kwa ushirikiano wa karibu sana na Chama cha Ngumi Tanzania, yakilenga kuongeza ujuzi na maandalizi ya makocha kuelekea mashindano ya kimataifa. Hii ni mara ya pili ya mafunzo haya kufanyika nchini Tanzania.
3,
Ni timu ya taifa ya tenis kwa watu wenye ulemavu nchini Tanzania imeingia kambini kujiandaa na mashindano ya wazi ya kimataifa yatakayofanyika Nairobi, Kenya kuanzia Septemba 8 mwaka huu. Kikosi hiko kimekuwa kikifanya mazoezi yake ya mwisho chini ya kocha mkuu Riziki Salum kwa lengo la kuipeperusha bendera ya Tanzania. Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika kwa siku 4 yakihusisha wachezaji wenye ulemavu kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika.
napenda hii inclusion siku hizi eh?
Sana, inafurahisha sana.
Safi sana.
2,
Ndio michezo ya kufuzu fainali za kombe la dunia iliyokuwa mbele kwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Na siku ya jana kocha mkuu wa timu hiyo Hemedi Suleiman Morocco akiambatana na msaidizi wake kocha Julio walitangaza kikosi cha wachezaji 23 kitakachoingia kambini kesho Jumanne. Kikosi hiko kitaivaa timu ya taifa ya Congo Brazzaville ugenini na dhidi ya Niger. Mtanange huo utakaofanyika pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Kikosi hiko kitaongozwa na nahodha Mbwana Ali Samatta.
Ah, safi.
Na sasa 1.
Ni bingwa mpya wa mashindano ya Chani 2024 timu ya taifa ya Morocco, Simba wa milima ya Atlas, baada ya kuifunga timu ya taifa ya Madagascar walioingia fainali ya kwanza tangu ianzishwe kwa timu yao ya mpira wa miguu.
Oh. Kwa kweli.
Walifungwa goli 3-2 mchezo uliofanyika pale Moi Kasarani Sports Center, Nairobi, Kenya. Na hii inakuwa ni mara ya tatu kwa Simba wa Atlas Morocco kuchukua ubingwa huu.
Ila Madagascar unajua wamepenya penya kiutani utani, tulikuwa tunawacheka toka mwanzoni.
Tanzania sana sana.
I say.
Tanzania, Kenya na Uganda walishirikiana kwa pamoja kikamilifu kuandaa mafanikio haya kuandaa mashindano haya kwa mafanikio makubwa yaliyojumuisha jumla ya timu 19 kutoka Afrika nzima.
Huku viwanja vilivyotumika ni Moi Kasarani, Mandela Stadium, New Amani Zanzibar na Benjamin Mkapa. Wasanii kutoka nchini Tanzania walipata nafasi ya kufungua na kufunga mashindano haya. Rayvanny alifungua Benjamin Mkapa na Zuchu alifunga pale Moi Kasarani.
Aliua by the way.
Yeah, na pongezi kubwa.
Amanda ilifanya kazi pale.
Na pongezi kubwa ziwaendee serikali kwa juhudi kubwa walizozionyesha.
Sasa
Madagascar mimi ni shangazi kama wanaweza wadau pale wa mapenguin wanaweza kufanya bonge la njama kuingiza nini. Hata rais unajua alikuwa kwa DJ. Yaani ngombe pale kuna surprises nyingi sana Madagascar na hapo vitu vingi sana. Kuna utajiri.
Wale makatuni wale wanaitwa ni Bush Baby wale.
Bush Baby ndio I want to move it, move it. Yeah, mwingine ni mapenguin.
Penguins, wale penguins walivamia tu pale, lakini pale hakunaga penguins. Kuna Bush Baby.
Hakuna penguin.
Sasa tukirudi kwenye swali letu la vitu vya ndani. Mnamo mwaka 2006 nchini Uingereza katika timu ya West Ham ilifanikiwa kumsajili mchezaji mmoja kutoka nchini Argentina. Huyu jamaa alitokea katika mazingira magumu sana kipindi hiko, lakini alikuwa na akili yake kichwani kwamba nikifanikiwa siku moja kupitia mpira wa miguu basi nitafanikisha kwamba familia yangu yote itaishi kwenye mazingira mazuri.
Sawa.
Huyu bwana alimwambia baba yake kisirisiri wajenge nyumba, awajengee ndugu zake wote. Alafu siku ambayo alikuwa anatokea Uingereza kurudi nchini Argentina, aliwaambia ndugu zake wote waje, alafu akawakabidhi funguo na kiasi cha mtaji wakaanze maisha. Hivi sasa tunavyozungumza, hiyo familia ni familia ambayo iko na maisha ya juu nchini Argentina. Na huyu si mwingine ni Carlos Tevez. Kipindi hiko Carlos Tevez kashaye kupita West Ham, Manchester United, timu ya Juventus, sasa hivi ni kocha wa timu ya Independiente ya huko nchini Argentina.
Tevez. Tevez, ndio maana yeah. Kuna ndugu na ndugu, ndugu yangu hebu niache.
Ingekuwa ni Tanzania,
Sasa angempiga kipapai.